Wa damu unaweza kusababishwa labda ikawa ni allergy. Allergy inaweza kapelekea mchafuko wa damu.
Okay.
Lakini pia bakteria wanaweza kusababisha mchafuko wa damu. Kwa hiyo hivi vyote vinaweza kusababisha, na hata virusi pia vinasababisha mchafuko wa damu, kwa sababu mchafuko wa damu tafsiri yake ni kwamba ile damu inakuwa imeingiliwa na kitu ambacho hakitakiwi kukaa ndani ya damu.
Ya damu.
Ndio maana ndio mchafuko wa damu. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni virusi, ikawa ni bakteria, au ikawa hata fungus kwa wakati mwingine inasababisha mchafuko wa damu, au allergy aina yoyote inaweza kusababisha mchafuko wa nini?
Wa damu.
Wa damu. Yaani kitu ambacho kinakuwa hakipo, hakitakiwi kukaa ndani ya damu, kinatokea ndani ya damu, ndio hicho kinasababisha mchafuko wa damu.
Huyo
Na ili mtu mwenye mchafuko wa damu atibiwe ni lazima ajue ili ule mchafuko wa damu umesababishwa na nini.
Umesababishwa na nini? Na hakuna njia nyingine ya kujua zaidi ya kwenda kupima.
Ndio hapo hapo lazima ukapime. Kuna kipimo wanakiita full blood picture. Kile kitaelezea kwamba kwenye damu yako kuna nini kilichoingia. Inaweza kawa ni virus, inaweza ikawa ni bakteria, inaweza ikawa ni fungus, au inaweza ikawa ni allergy. Kwa hiyo kwenye kile kipimo kinaelezea kitu, kinaelezea shida yoyote ambayo inapatikana ndani ya damu ambayo imesababisha mchafuko wa nini? Wa damu.
Wa damu.
Na ukishagundua ile shida ndio unapata matibabu ambayo ni sahihi. Kama ni dawa fulani inatibu ugonjwa, inatibu bakteria fulani, kwa hiyo dawa ndio inatumika. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kwenda kupima kabla ya kutumia nini? Dawa, kwa sababu unaweza kutumia dawa ya aina fulani kumbe haitibu ile shida ulionayo.
Dawa. Ile shida ulionayo.
Ukajikuta ile dawa na matumizi mabaya ya dawa holela huwa inasababisha, kuna kitu tunaita kitaalamu tunaita resistance, drug resistance. Ina maana ni mpingano wa dawa. Ina maana ile dawa inajitengenezea usugu, yani mwili unajitengenezea usugu wa ile dawa. Kwa hiyo hata ukipata shida ambayo inaweza kutibiwa na ile dawa haiwezi kupona, kwa sababu ile dawa imeshatengenezewa usugu na nini na mwili, kwa sababu ya matumizi ya dawa holela, kutumia pasipo kufanyaje, kupima.
Anasema mambo vipi hapo mjengoni? Mimi nampongeza sana dokta kwa kuweza kuelimisha jamii. Imebaki tu sisi wenyewe kuzingatia hayo maelekezo. By Baba John Diwani mtarajiwa 2025 anasema hivyo. Lakini huyu anasema dokta, hivi ugonjwa wa kutanuka moyo huwa unasababishwa na nini? Pamoja na tezi dume huwa inatokana na nini? Nahitaji majibu. Mkasiwa Kalendero kutoka Inonerwa. Umesikia swali lake anauliza.
Nimesikia swali lake vizuri. Tukianza na habari ya kutanuka kwa moyo. Hii kutanuka kwa moyo ndo kama hapo niliposema mwanzoni. Kwa mfano labda mtu anapata magonjwa yanayohusiana na mfumo wa damu au mfumo wa wanadamu kwa upande wa moyo. Yani anapopata shida alafu atibiwe, aende kuchunguza au kufanya vipimo kwa haraka. Ndio maana mtu yani wagonjwa wengi wa pressure baadaye unakuta wanapelekea kwenye wanafikia kwenye hatua hiyo ya mtu unakuta moyo unafikia hatua ya kutanuka. Wakati mwingine moyo kupata mpaka shimo.
Okay.
Ona, ni kwa sababu mtu anakuwa hajagundua mapema, anakuja kugundua muda umeenda. Kwa hiyo ina maana ule upimaji wa mara kwa mara unaweza kumsaidia yule mtu akagundua mapema kabla hali ya moyo haijafikia mbali zaidi. Maana ukizidi mbali huko watu wanapenda kupata mpaka stroke ambayo ni kuparalyze kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida.
Na paralyze.
Mtu ana paralyze. Hayo yote yanatokana kwa sababu gani? Watu hatupati muda wa kwenda kupima, kwenda kucheki afya zetu mara kwa mara, kujua, kwa sababu sisi wanadamu tunaishi lakini hatujui tunashambuliwa na vitu gani. Kwa hiyo ni muhimu kama nilivyotangulia mwanzoni kusema kwamba hata gari lenyewe au chombo chochote cha moto, hata basikeli yenyewe mara nyingi huwa lazima uipeleke service.
Ndio.
Usipoipeleka service, mwisho wa siku itakapopata shida utaenda kukuta ina shida kubwa zaidi ndio iliyokupeleka kule. Kwa hiyo tukitengeneza utaratibu wa service, wa miili yetu kuipeleka service, ambayo service yetu ni hospitali au vituo vya afya, itatusaidia sana kupata kugundua tuna shida gani na hatua tuliofikia na matibabu sahihi.
Naam.
Ila tu tusipozingatia hayo ndio tutafikia hatua hizo kubwa zaidi ambazo zitahitaji matibabu na gharama zaidi. Kuna matibabu ambayo unakuta muda mwingine mtu anaambiwa mpaka hapa huwezi kutibiwa mpaka uende India labda. Lakini tunashukuru kwa sababu kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanafanyika India, sasa hivi Tanzania yanafanyika. Lakini sasa unakuja kwenye hali ya kawaida ya Mtanzania, gharama Mtu anashindwa kuzikizi, matokeo yake kwa sababu ya gharama za hali ya juu anashindwa kutibiwa kile kitu ambacho kilitakiwa kutibiwa. Lakini angezingatia toka mwanzo, kumbe kingetibiwa kwa gharama ndogo tofauti na hali aliyofikia muda huo. Kwa hiyo mtu kutanuka moyo inatokana na watu kutokuzingatia afya na uchunguzi wa afya wa mara kwa mara, kutambua kama una shida gani. Kwa hiyo inapelekea mtu unakuta umeshatanuka moyo, ina maana hiyo kama ni pressure imekaa muda mrefu imepelekea shida ambayo ni kubwa, kwamba kwa sababu kutanuka moyo inatokana na ule moyo kutumia nguvu nyingi kufanyaje? Kusukuma damu. Sasa ule moyo unapokuwa unatumia nguvu nyingi kusukuma damu, ina maana ile tunaziita muscles au kwa Kiswahili tunasema ni misuli. Misuli ya moyo inakuwa inaongezeka kwa sababu ya uhitaji wa ule moyo kupata nguvu ya kusukuma damu, kwa sababu moyo unavyozidi kusukuma damu kwa nguvu, kwa sababu ya labda mwili wako na mishipa yako inakuwa na mafuta mengi, kwa hiyo inaweka mkinzano, ile damu inashindwa kupita vizuri, kwa hiyo ina maana moyo unatumia nguvu. Kwa hiyo unajikuta unapotumia nguvu kwa kusukuma ile damu ndio inasababisha kutonuka kwa nini? Kwa moyo. Lakini ukitibiwa mapema, ukigundua mapema, haiwezi kupelekea huko mtu mpaka kufikia hatua ya kutanuka moyo. Asante.
Naam, kwenye upande wa tezi dume unaweza kugusia kidogo, kuna mtu ameuliza hapa.
Tezi dume, kwanza tezi dume ni ugonjwa ambao unampata mwanaume. Mwanaume.
Mwanamke haiwezi kumpata.
Mwanamke haiwezi kumpata, ndio maana tumeita tezi dume.
Dume.
Kwa hiyo huyu tezi dume mara nyingi ni ugonjwa ambao unapata watu wenye umri mkubwa, wazee. Wazee. Kwa sababu hiyo ni risk factor, yani ni kisababisho cha kwanza, umri uliopitiliza, yani umri kwenda. Lakini kitu kingine ni mambo mengine ya kitaalamu ambayo unaweza kukuta mtu labda haya magonjwa, unapopata magonjwa mara kwa mara ya zinaa nini, yanaweza baadaye akagenerate akatengeneza akakupelekea wewe kupata nini?
Tezi dume.
Tezi dume. Lakini ni kwa sababu ni kitu ambacho ni vitu ambavyo huwa vinatokea pia.
Ukiacha na kigezo cha umri, umetaja vitu ambavyo vinaweza kupelekea mtu kupata tezi dume. Kwa hiyo kwa mtu ambaye umri haumruhusu yani umri hauendani na ugonjwa huo, ni vitu gani vya kuzingatia zaidi ili kuepuka na ugonjwa huo tezi dume?
Nafikiri kitu cha msingi zaidi cha kuzingatia ili kuepukana na tezi dume, kwanza ni afya ya mtu. Yani kwa upande labda kusema, ndio maana tunasema kuna habari ya ngono salama.
Naam.
Yani mtu azingatie afya katika eneo hilo.
Okay.
Yani azingatie, kwa sababu hayo magonjwa ambayo watu wanapata, magonjwa ya zinaa, huwa yanaweza kasababisha mtu akapelekewa kwenye riski ya kupata hiyo tezi dume. Lakini ukizingatia hayo kitaalamu zaidi, na afya yako ukaizingatia kwenye eneo hilo, inakuwa ni salama zaidi. Hata utakapofikia unaweza ukapita huo umri usipate hiyo tezi dume, kwa sababu hakuna ulazima kwamba umri mzee unaweza kupata hiyo tezi dume, unaweza kufikisha hiyo huo na usipate tezi dume.
Maana yake hakuna lazima, sio kwamba eti ukifikisha umri fulani
Tezi dume.